Hello watu wangu, mko aje? Hope mko fine. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. We have little time. But we have so many things to do. Moyo wangu unahuzunika sana wakati napata Senior Dave analagaiwa. Unaumia sana. Senior Dave amesemaje? Alienda hadi kwa ofisi ya IPOA na akapewa this person for free. Hata kuitishwa pesa, for free. Sikia neno free. Just for free. Ati hakuna atuleta 100, leta 500, leta 600. Ah ah, for free. Senior Dave akapewa huyu jamaa. Mimi najiuliza, Senior Dave, ulienda hadi kwa ofisi ya IPOA ukapewa huyu jamaa ama kuna mtu alikuconnect na huyu jamaa? We need to know that. We first need to know that. Ulienda moja gumoja gumbili hadi kwa ofisi ya IPOA ama ni kuna mtu alikupea namba ya huyu jamaa? Na kama ni IPOA wamekupea huyu jamaa, then I can agree with Bravo that Kenya is just a village. Yeah. Nakubaliana na yeye. Nakubaliana na maneno ya Bravo. Si ati nakubaliana na ugaidi wake. Ah ah. Maana inafaa sahi, hata inafaa Bravo alikuwa alikufa kitambo. Nakubaliana na yale mambo ambayo alisema ya kwamba Kenya is just a village. Ikiwa huyo mjamaa mwenye anajiita IPOA, mwenye IPOA offices wamekupea, mwenye IPOA office wamekupea huyu jamaa, then Kenya is a village. Yes, tutaagree sasa. We have to agree Kenya is a village. Meaning ikiwa ofisi ndio imepea, hiyo ofisi ya IPOA ndio imepea Senior Dave huyu jamaa. Na huyu jamaa si ati amekuja kusaidia. Huyu jamaa mkienda kwa Riji, sijui Riji P ama Riji wote. Kuna mtu amenitumia link vile nimemuona huko na nikakuja kukombea kwa Senior Dave nikamuona ni yule yule. Sikutaka kuwatch, niliachia hata sikutaka kujua introduction yake ni nini. Mara ametoka USA, mara amepata bibi yake sijui amefanya. Mimi hata sitataka kuwatch. Yaani alinikasirisha tu pap the moment nilimuona the same person huyu mwenye ako kwa RGP ndio huyu the same person ako kwa Senior Dave. Na nikarongo ikakataa hata kuwatch. Huyu jamaa amekuja kuchunguza Senior Dave. Still wanachunguza, yani waamini Senior Dave ni nani? Still wanatuma watu kuchunguza zaidi. Who is Senior Dave? I know that. They still want to know more about Senior Dave. Sasa jamaa si mtu wa IPOA na Senior Dave ana claim alimtoa kwa ofisi ya IPOA. Ofisi ya IPOA ndio ilimpea. Kama ofisi ya IPOA ndio imepeana huyu jamaa, sijui ako na majina mbili. Kule ni David, sasa kwa Senior Dave anasema anaitwa Kennedy. Meaning sasa hii Senior Dave akienda IPOA anafanya zero work. Maana hata IPOA yenyewe inajua Senior Dave ni nani. They know. And I'm sure huwa wana watch videos za Senior Dave. Na saa hii for now Senior Dave serikali haiwezi tusaidia anything. Ikiwa umeenda kwa ofisi ya IPOA na wamekupea huyu jamaa, basi we can't use serikali for now. Let us live for serikali. Let us now dwell to God. Sasa wache tutafute sasa Mungu tu. Sasa hapa ni Mungu na sisi. Sasa yetu tunaenda kusema ati ofisa tusaidie, ofisa hii ofisi tusaidia, hii ofisi itasema hivi, hii ofisi hii itafuta mtu kazi. Hakuna mtu anafutwa kazi Senior Dave. Kaa ukijua hivyo. OCPD alishaongea kwa kitambo sana. Sisi yenye tunaenda kule ni kuenda kuna tunapewa watu wa Kutuchimbua kwa undani. Yaani utafika mahali hata upewe mtu mwenye atakuwa ametumwa akuje akuconvince, eh? Mtu atumwa akuje kuconvince umpeleke hadi kwako. They want to know where you stay. They want to know your family, where it stays. Yaani wanataka kukuchimbua kwa undani, kwa undani kabisa, wanataka kukuchimbua kabisa. For now the government can't assist us. Ikiwa huyu jamaa labda let me assume ni mtu amekupea tena namba, si haujaenda kwa ofisi ya IPOA. Mazuri alienda kwa ofisi ya IPOA. Wali take step haraka sana. Sijui hiyo ofisi ya yenye Mazuri alienda iko wapi. How I wish Mazuri aonyeshe Senior Dave hii ofisi ya IPOA penye iko. Yenye ilisuspend OCS hadi wa leo. How I wish Mazuri aende amuonyeshe. Huyu jamaa ametumwa tu kuchunguza Senior Dave vizuri. Unajua hakuna mtu mwenye anaelewa Senior Dave vizuri, wanamuonea tu kwa mavideos, wanaona tu akipost, wanaona tu akiongea, lakini life yake, life history yake bado hawana. They don't have. Na pia on the other hand, unaweza ona Senior Dave alienda kwa ofisi ya IPOA. Hatuwezi laumu yeye. Maana Mavingumu pia anafanya majambo zuko. Senior Dave apewe mtu fulani ndo huyu. Then mtu mwingine anamuapproach, anamwambia mimi ndio nimetumwa. Then Senior Dave anakubali. Maana Mavingumu anachanganya na kuchanganya. Tukitaka kumake hii step, Mavingumu anarudisha nyuma. Tukitaka kumake hii step, Mavingumu amekoroga vitu zake huko Zanzibar, zinatuchanganya, tunarudi nyuma. Na sasa hivi wameanza urogi yenye wanakufanyia uganga yenye ukiona mtu fulani ufikirie ni huyo mtu, kumbe si huyo. Vile house manager wake ati akiona huyu dadake adhani ni mamake, kumbe si mama yake. So pia umefanyia Senior Dave, akiona huyu jamaa afikirie ni ule mtu wa IPOA amepewa, kumbe si huyo, ni mwingine. Hey! Kenya is a village oh. Kama ofisi ya IPOA inaweza peana mtu kama huyu akuje kuanza kuchimba maisha ya Senior Dave, ati kuja kusaidia na kumbe hata si mtu wa IPOA. Where is Kenya going now? Where is Kenya? Mtu ametoka juzi USA, anakuja saa hii, anakuja anasema ni mtu wa IPOA. Na ninashangaa sana watu wote wenye, most people wenye wanaingia kwa studio ya Senior Dave, it's either Senior Dave ameshawahi wasanitize ama kwa YouTube zingine hizi wako hapo. Kama Senior Dave hajawasanitize, basi ukiangalia kwa hizi YouTube zingine unawapata hapo. Yani things are just moving in within the YouTube. Things are just circulating in within the YouTube. Kama ni OCS ako hadi kwa picha, kwa video za one year ago za Senior Dave. Huyu mwenye anajiita David mara tena amesema Kennedy ako kwa RGP. Tena ukiangalia kwa studio, kwa video za Senior Dave pia kuna mtu kama huyo, hiyo sura iko. Yani this thing are just circulating. Yaani hii vitu yenye inakujia Senior Dave ni vile vitu vyenye tuku ziko ndani ya YouTube zenye zinamkula tu. Zenye zinamkula tu. Hadi unaanza kufikiria kwani ma YouTubers hawa ndio wanafanyanga setup ama unajiuliza what is going on? Maana kuna vitu zingine tunaweza semanga oh, kumbe ni ma YouTubers tu wengine tu hapa wenye wanafanyanga Senior Dave setup kama hiyo. They really watch Senior Dave, wanafuatilianga Senior Dave. Hata wako na namba mpaka hadi ya Senior Dave. They always wanampigia kumconvince, wanamtumia ma messages kumconvince.
Asifikie kile anatarajia. Na utapata tunataka kuelekea kwa mission ya kutafuta Ibrahim, ndio unaona hizi vitu tumishon tungine twa upumbavu tunaingia ndani. So huyu msichana alikuja akapoisoniwa, aende hospitali, pesa ishie kule, so that tushindwe kuendea Ibrahim. Huyu ndio huyu anataka sasa tuende kotini tuanze tuconcentrate kwa kesi yake, ati oh, si mtu wa IPOA, oh evidences, oh nini. Tuna delay kwenda kutafuta nani? Ibrahim. Yes, silly, silly missions zenye wanaanza kutuletea hapa. Tumipango mipango tu wanakaa nje huko wanaanza kupanga panga vile watakuja kuanza kufanya Senior Dave asifikie ile kitu yenye anataka. Kuanza kumrudisha nyuma, kumrudisha nyuma, kumrudisha nyuma. Hiyo ndio wanakaa tu mahali wanafikiria vile watakuja kumwangamiza, vile watakujui. Hey! But I thank God kwa Senior Dave ukiingia, when you have a bad intention, hauwezi toka. You have to remain there or you have to go to cell. Mpaka uingie police station. Ukikuja na nia mbaya inajulikanaga tu, hakuna penye unaweza enda. Sasa huyu jamaa hata kama ako na pesa, hatujakataa amekuanga USA, labda ako na mapesa, eh? Ako na mane mane, hatujakataa. Hata akishikwa atatolewa, hatujakataa. Lakini sasa msikuje mwanze kututumia watu ambao wanakuja tu kutuchumbua, kutusumbua, kutumalizia wakati ambao tungetumia tuende tutafute Ibrahim. No. Hey, this is very bad. Na vile naangalia mjamaa ati anaandika kabisa, ana take notes kabisa. Nonsense. I thank God. I thank God. Waligundua. Senior Dave aligundua. I thank God. Maana hatujui ingefikia wapi. Maana hatujui kama angegunduliwa mapema, hatujui ingefikia wapi. Hatujui ni nini ingine ingeingilia tena kati. Maana unajua wanajaribu kuturudisha nyuma, tusitafute Ibrahim na tusiende Zanzibar. Hizo ndio mission zao. Maana wakiona tukisonga, wanajua tutafikia mavingumu haraka, na wanajua tukifikia mavingumu wao kwisha. They are normal. Hata huyo Charles atakuja, mtamuonanga hapa Kenya akihangaikia hapa Kenya. Saa hii ako tu hapa tu bamba tu bamba na mavingumu, ati anamprotect kazi isiende, eh? Wafanyie mkubwa wake uganga kazi ziende. Yaani Charles Mjinga ameenda sasa kwa mavingumu, anamnusanusa kila akienda anamnusanusa yeye, amprotect. Nonsense. Watu wa ofisi ya IPOA, msaidiane tafadhali. Hiyo kazi mlipewa na Mungu. Kama mna uwezo, mnajua kwamba mlipewa hiyo kazi na Mungu, then isaidia huyu Senior Dave. Najua mnamuwatch. 352 subscribers. 352,000. Bwana, kuna watu wa IPOA na wana watching Senior Dave na wanamjua. Wanajua vizuri sana. Senior Dave hajaipata tu mtu mzuri wa kumsaidia kama sio our only two officers ambao ni waaminifu. Lakini takataka zingine zote ni kukuja tu kufanya maovu, kumaliza Senior Dave, kusaliti Senior Dave. Njagi, Officer Jared, DCI Frederick na wale marafiki wa DCI Frederick wenye hawataki kuonekana kwa kamera. Wao ndio naona wamejaribu tu kusaidia Senior Dave, lakini hata government yenyewe ingine yote, watu sijui nini nini, wako wakubwa wapi wapi wapi, hawajaisaidia Senior Dave. Ni wao kutumanga tu ma fake IPOA. Fake IPOA. You will know who is Senior Dave. Thank you, my people. Subscribe to Nelly TV.